Shoprite.
Hapa ni nyumbani kwa aliyekuwa mchezaji wa MTIBWA SUGAR IDDY Mfaume MOBBY mkoani Shinyanga, mtaa wa Mbuyuni, watu wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya salamu za mwisho za kupumzisha mwili wa marehemu. Mwili wa IDDY MOBBY ulisafirishwa jana kutokea mkoani Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa alipokuwa akifanyiwa matibabu mpaka mauti alipomkuta. Kwa mujibu wa daktari wa hospitali ya kampuni ya MTIBWA SUGAR Khalid Sabuna, anaeleza Mobby alipata tatizo la kiafya Machi 4 mkoani Morogoro wakati akiwa katika mazoezi binafsi ya kutembea kuelekea mchezo wa Azam Confederation Cup dhidi ya KMC. Akiwa anaelekea uwanjani alianza kupata tatizo la kuumwa kichwa, kisha alisikia kizunguzungu na kutaka kuanguka. IDDY MOBBY alifikishwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa tarehe 4 na kupoteza maisha tarehe 5 saa 10 alfajiri siku ya Jumapili. Mobby wakati wa uhai wake alichezea klabu mbalimbali za ligi kuu ikiwemo Ruvu Shooting, Stand United, Geita Gold na Polisi Tanzania katika nyakati tofauti. Pia alikuwa miongoni mwa mabeki wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. IDDY amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 33 akiwa mchezaji wa Mtibwa, ambapo alijiunga na klabu hiyo Julai 28 mwaka 2022 akitokea Polisi Tanzania. Na hapa tukiwa katika msafara ambao unaelekea katika msikiti kuweza kufanya sala ya mwisho kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu IDDY MOBBY, mchezaji wa Mtibwa ambaye ametwaga dunia tukiwa bado tunamhitaji. Msikiti ambao tunafanyia sala kuweza kumwaga ndugu yetu Mobby ni msikiti wa Madrasat Aqsa ulioko Ngokolo katika mkoa huu wa Shinyanga, ambapo ndipo ambapo amezaliwa IDDY MOBBY. Baada ya hapo saa 7 tuelekea kuweza kumpumzisha ndugu yetu katika makaburi ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuweza kumsindikiza, na hapo mwili unaingizwa kwa ajili ya kuanza kwenda kufanya sala ya mwisho kwa ndugu yetu IDDY MOBBY. Na wadau mbalimbali wa mpira nchini Tanzania wameweza kuhudhuria katika mazishi haya, akiwemo Almas Kasongo, mtendaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hapa tupo makaburini au malaloni ambapo mwili wa IDDY MOBBY ndipo ulipopumzishwa baada ya kutoka msikitini, na tunaona wachezaji mbalimbali na viongozi ambao IDDY MOBBY aliweza kupita katika timu hapo wakati akichezea katika timu mbalimbali kabla ya kuweza kuhamia Mtibwa, wakiwa wanaainiza na kuweza kuacha sala zao za mwisho kwa ndugu yetu mpendwa IDDY MOBBY. Nikiripoti moja kwa moja kutoka hapa Shinyanga, hii ni Global TV, mimi naitwa Juma Juma.